Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu na chaneli yetu ya Mwanga wa Dunia. Nikukaribishe tena katika wiki nyingine, na hapa tuko tunalizungumza neno la Mungu pamoja na wewe ambaye unatutazama. Mimi naitwa Isaac Mzava, ni mwandaaji pamoja na mtangazaji wa kipindi hichi. Nyuma ya kamera yuko Damiano Gwaltu, ndo anahakikisha video hii inakujia kwa uzuri na sauti inakujia vizuri kabisa. Nimshukuru sana mtu wetu wa kamera, na niendelee kumuomba tu aendelee kuwa na moyo huo huo mkunjufu wa kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri hapa studio. Karibu sana mtazamaji wetu, na pembeni yangu niko naye mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu tena.
Nimekaribia.
Naam, tufungulie kipindi chetu kwa maombi siku ya leo, alafu baada hapo tuendelee mbele kidogo. Karibu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wiki hii tena ambayo umetupa kuwepo. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya mafanikio makubwa juu ya maisha yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako, ni pamoja na mtazamaji wetu. Tunaomba neema yako Bwana ikatufunike saa hii. Ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Karibu.
Asante sana.
Na mtazamaji wetu yamkini alikuwa anasubiri kipindi hichi na hatimaye siku yetu imefika. Mada yetu nasema badiliko la ndani, badiliko la ndani. Nini maana ya badiliko la ndani kulingana na fundisho la kibibilia?
Asante sana. Badiliko la ndani ni mchakato wa mtu kubadilishwa kutoka ndani kwa nguvu ya Mungu kupitia kazi ya Roho Mtakatifu ili awe na moyo mpya, mawazo mapya na maisha mapya yanayompendeza Mungu. Na safari hii ya kiroho inaanza na kumpokea Yesu.
Lazima kwanza umpokee Yesu.
Mabadiliko hayawezi kutokea bila kumpokea Yesu. Lakini baada ya kumpokea Yesu unaamua kuacha vyote. Lakini baada ya kumpokea Yesu unaendelea na mchakato wa kitu kinaitwa utakaso. Maana yake kumpokea Yesu ni namba moja. Lakini kuendelea na maisha ya utakatifu ni jambo la pili. Baada ya kuendelea na mchakato wa utakaso, unaendelea sasa na kukua kiroho. Kukua. Maana yake mtu anapozaliwa anakuwa ni mtoto. Lakini kwa kadri anavyoendelea anaendelea kukua kiroho.
Yes.
Lakini jambo la tatu ni kuzaliwa mara ni kuendelea na swala ile kutubu, unaendelea na ile maisha ya toba. Ya, kuendelea na ile maisha ya toba. Na jambo la nne, sasa unafanyika kiumbe kipya. Na katika kufanyika kiumbe kipya unakuta hata akili imebadilika. Ulikuwa na akili mbovu inakuwa nzuri.
Ndio.
Kwa sababu ya ule mchakato wa badiliko la ndani. Na maandiko tunayo, labda ni kusomee maandiko machache.
Naam, karibu.
Katika Yohana 3:3 tunamkuta mtu mmoja anaitwa Nikodemo.
Nikodemo.
Alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, unajua kwamba hakuna mtu anayeweza kufanya mambo uyafanyayo isipokuwa yuko na Mungu. Na Nikodemo akataka aelewe zaidi. Mungu akamwambia lazima uzaliwe mara ya pili, jambo ambalo lilimshangaza Nikodemo. Akasema, nawezaje kuingia tumboni mwa mama yangu nizaliwe tena?
Alafu nizaliwe tena mara ya pili?
Mtu anaweza akazaliwa akiwa mzee. Yesu akamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ni roho.
Kwa lazima mtu azaliwe mara ya pili. Lakini jambo lingine, lazima utubu na kurejea, uwe na ile toba ya kweli. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 anasema, tubuni basi ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Maana yake toba inaleta burudiko la moyo.
La moyo.
Unapotubu vizuri na kwa kumaanisha unapata tayari nyakati za kuburudishwa. Lakini andiko lingine la kuzaliwa upya, Biblia inasema unafanyika kiumbe kipya baada ya hapo. Maana yake ulikuwa kiumbe cha zamani, lakini unakuwa kiumbe kipya. Katika Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Ndani ya Kristo.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Kwa hiyo unakuta Tayari umezaliwa kwa upya. Lakini jambo lingine ni kwamba akili yako inabadilishwa. Biblia inasema katika Warumi 12:2, mgeuzwe nia zenu. Maana yake ulikuwa na mwelekeo fulani wa maisha, unajikuta mara moja unageuzwa.
Unageuzwa.
Baada ya kugeuzwa, lazima kuzaa matunda. Kuzaa matunda ni muhimu. Huwezi tu kuwa umebadilishwa, umeokolewa, umefanyika kila kitu, alafu hauna chochote unacholeta kwa Yesu. Lazima Biblia inasema mti usiozaa matunda unakatwa. Lakini ukiwa na matunda unaendelea kupaliliwa vizuri. Kwa hiyo ni lazima badiliko hilo liwepo.
Na turudi hapo kwenye kuzaa matunda. Matunda haya ni yapi? Kwa mfano, mtu mwingine anaweza akawa anatazama hajui yeye anatakiwa azae matunda gani akiwa kama mtu aliyeokoka.
Labda nikwambie, kila mtu anapozaliwa anakuwa na silika yake. Katika kitabu nikusomee hili andiko kabisa kwenye kitabu cha Mithali sura ya 30 mstari wa 11. Anasema kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao wala wambariki mama yao. Kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe ambao hawakuoshwa uchafu wao. Kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama nini na kope zao zimeinuka sana. Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga na vigego vyao ni kama visu. Maana yake kuna watu ambao hata sasa hawana faida kwa wazazi. Yaani hata maneno yao au matendo yao kwa wazazi wao hayako sawa. Lakini akizaliwa upya anabadilika. Lakini kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe, yaani wale wenye kiburi. Huwezi kufanya kitu akaona kama ni cha muhimu kama anachofanya yeye. Akibadilishwa anabadilishwa.
Kwa hiyo mtu huyo akiokoka haya mambo yanabadilika.
Yanabadilika. Lakini kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka na kope zao zimeinuka kama nini, watu wa tamaa tamaa. Lakini kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni kama panga. Yaani hali zao, matendo yao, hata akiongea tu maneno yake sio mazuri. Kwa hiyo mtu anapoamua kuokoka anabadilishwa kabisa.
Na ni jambo gani ambalo linaweza kumvutia mtu sasa ili kutamani kuwa na badiliko la ndani? Jambo ambalo linaweza kumshawishi mtu ambaye labda anatazama sasa hivi, yamkini atapata kama ni faida akitamani kuwa na badiliko la ndani.
Unajua maisha ya kiroho, maisha ya Kikristo, ya maisha ya wokovu ni mazuri. Maisha, kuna mambo mengi yanaweza kukuvutia. Mfano, mtu ambaye sasa amemfahamu Yesu, mtangazaji, hata ukimuuliza sasa hivi ni saa ngapi anajua. Lakini nenda kilabuni mkuta alielewa, muulize sasa hivi ni saa ngapi, kesho utafanya nini?
Hajui.
Maana yake kwa vyovyote hawezi, hiyo ni kitu ambacho kinaweza kumvutia yoyote, akaona hilo ni badiliko la ambalo linaweza likamvutia awe ndani ya Yesu. Kule tu kubadilishwa, kukaa vizuri, kuwa na akili zako, kuondoka kwenye dhambi, kuondolewa kwenye nguvu za giza, kuponywa magonjwa, ni vitu ambavyo tunavipata baada ya kukaa kuingia kwa Yesu.
Naam, na kwa nini toba ni ya muhimu kwa mtu ambaye anataka badiliko la ndani? Mtu mwingine anaweza kusema mimi sina haja ya toba, mimi naweza tu nikafata hizi procedure nyingine ambazo zimesemwa, lakini toba, yamkini mtu mwingine anasema mimi natubu sana au nilishawahi kutubishwa. Toba ina nafasi gani kwenye badiliko la ndani?
Biblia inasema kwamba toba ni muhimu kwa sababu toba ni kama kurejea. Ni kama kurejea. Unapotubu inaonyesha vile ambavyo umegairi, yani umegairi mabaya kwamba utarudia tena. Na toba ni muhimu kwa sababu Mithali 28:13 inasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Pamoja na toba, lakini lazima unapotubu jitahidi kuacha dhambi.
Yes. Na ni ishara zipi ambazo mtu akiziona anajua kabisa huyu mtu ana badiliko la ndani? Mtu mwingine anaweza kusema wewe usiniangalie mimi jinsi nilivyo, usiniangalie mimi ninavyovaa. Yamkini naweza nikawa navaa nguo za ajabu ajabu, lakini mimi ndani yangu nimezaliwa upya, nimeokoka. Usiniangalie muonekano wangu wa nje, angalia moyo wangu.
Asante sana. Badiliko la ndani linatokea mpaka nje. Vitu vya kawaida tu mtangazaji. Mfano, Mtu alikuwa ni mchafu mchafu, moyo ukitakasika. Katika Ezekieli anasema nitawapa roho mpya ndani yenu. Kwa hiyo badiliko la ndani linapotokea na nje panabadilika. Unakuta mtu alikuwa mtukanaji, akishapokea badiliko anaacha kutukana. Mtu alikuwa analoga, akishapokea badiliko la ndani anaacha kuloga. Mtu alikuwa ni mlevi, akipokea badiliko la ndani anaacha ya mambo. Mtu ni mzinzi, wengine ni makahaba kabisa, lakini anapopokea lile badiliko tayari anaacha ile hali, tabia yake mbaya. Kwa hiyo badiliko la ndani linatokeza mpaka nje. Hata appearance yako ya kawaida tu ukishampokea Yesu inabadilika kabisa.
Na swala la mavazi, yamkini kuna mijadala mingi kuhusiana na swala la mavazi.
Swala la mavazi ni vita ya dunia. Ni vita ya dunia ambayo unajua tumekuwa na kizazi ambacho hakitaki nguo kabisa, mtangazaji.
Hakitaki nguo.
Hakitaki nguo. Na unajua nguo ni swala gumu kidogo kwa watu. Wengine wanasema mavazi hayana shida roho. Mtangazaji, ukitaka kujua mavazi yana shida, nendeni kanisani bila nguo wote. Utashangaa waandishi wa habari wameishia hapo wote. Mpaka BBC
Watakuja.
wataingia hapo kuangalia kanisa la vituko. Kwa hiyo nguo ni muhimu sana. Kwa hiyo tusijifiche kwenye shamba la karanga kusema nguo haina shida. Nguo ina shida, lazima tuvae smart, tuvae nguo ya kusitiri tunapoenda kanisani. Na si kanisani tu, hata maeneo yetu ya kazi. Kuna nguo za kulalia na nguo za kutokea. Hiyo ijulikane hivyo. Sitaki kuingia sana huko, lakini hiyo iko hivyo na itabaki.
Sawa. Na tuambie ni changamoto gani ambazo anazipata mtu anapochukua hatua ya kutaka badiliko la ndani? Hilo la kwanza. Lakini la pili, nataka tufahamu ni faida gani ambazo jamii inapata kutokana na mtu mmoja kwenye jamii kuamua kuwa na badiliko la ndani.
Okay, changamoto ambazo anazipata mtu wakati anapoamua kubadilika. Nilikuambia anakutana na vikwazo ikiwepo kupingwa.
Kupingwa.
Na Biblia inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Yes. Kwa hiyo inaanzia pale nyumbani kwake kwanza.
Inaanzia pale nyumbani kwake. Unaweza ukapingwa, unaweza ukapingwa hata na mke, mume na mambo kadha wa kadha, hata ndugu, hata majirani. Kwa sababu sasa hawakupati tena kwenye maeneo yao. Na wakati mwingine unaweza kukosa marafiki kabisa. Lakini faida za mabadiliko zipo, kwa sababu utakuwa mtu sasa ambaye unakubalika kwenye jamii. Nilikuambia mtangazaji, hata mlevi hapendi kumwajiri mlevi mwenzake.
Yaani mlevi akiwa na biashara akaja mlevi kuomba kazi, hawezi kubali kumpa kazi, ajira.
Au kubali, pamoja na ni walevi wote. Lakini hata wazinzi hawapendani.
Hawapendani.
Hawapendani, anasema yule ni cha wote. Lakini ukifuatilia na yeye ni cha wote, lakini hawapendani. Na hii mtu anapoamua kubadilika anapata faida ikiwepo kukubalika na jamii. Na hasa yale matunda ambayo yatatoka ndani yake yatatumika na kila mtu. Ndio maana ukiwa na mwembe nyumbani kwako au mchungwa, huwezi kula mwenyewe, watakula hata wengine ambao sio wa hapo. Kwa hiyo badiliko la ndani linaleta faida sana kwa yule mtu ambaye ameamua kubadilika. Yeah.
Na kwa kumalizia, upi ni wito wako sasa kwa mtu ambaye yamkini ametutazama na anatamani sasa badiliko la ndani, akizingatia faida ambazo umezisema hapo, yamkini zimemvutia naye anataka apate badiliko la ndani. Upi ni wito wako?
Wito wangu ni watu wakubali kubadilika.
Ndio.
Na kubadilika nilisema unaanza na kuzaliwa.
Lazima uzaliwe.
Uzaliwe upya. Kuzaliwa kunatokana na toba ya kweli. Na baada ya toba ya kweli kunaleta kuburudishwa. Kuburudishwa sawa sawa na kitabu cha Matendo ya Mitume. Zinakuja nyakati za kuburudishwa. Lakini jambo lingine linalotokea ni kuwa na akili mpya. Ile akili uliyokuwa nayo zamani inabadilishwa.
Na unakuwa na matunda. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu wakubali kubadilika.
Na wale wanaopitia changamoto, lipi neno lako?
Wale wanaopitia changamoto ni watie moyo kwamba changamoto zina mwisho wake, kwamba watapitia changamoto lakini baadaye changamoto zitakwisha na watakuwa salama kabisa.
Yes.
Waendelee kuonyesha msimamo kwenye maisha ya kubadilika. Yeah. Mtu mmoja aliamua kubadilika, wakampiga vita kweli. Lakini baadaye wakasema huyu tuachane naye, hatumwezi tena, aende huko kwa alikoenda. Kwa hiyo msimamo ni muhimu wakati wa kuonyesha kwamba umebadilika.
Naam, mpenzi mtazamaji, msimamo ni muhimu wakati ukitaka kuingia kwenye mchakato wa kuwa na badiliko la ndani. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mtumishi wa Mungu hapo akiwa anamalizia ujumbe wake kwako wewe mtazamaji wetu. Na niendelee kukusisitiza usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kushare video hii kwa watu wengine, rafiki zako, makundi mbalimbali ya WhatsApp na kwenye mitandao mingine ya kijamii. Mwandaji wako na mtangazaji wa kipindi hichi naitwa Isaac Mzava. Tukutane tena wakati mwingine. Nyuma ya kamera hii alikuwepo Damiano Gwaltu, na studio ambazo zinahakikisha mambo haya yanakaa vizuri kabisa ni Kodak Studio. Mungu nakubariki sana. Shalom shalom.